Karibu katika taarifa za viwanjani. Jina langu ni Fatma Likwata. Rais wa Shirikisho la Soka nchini Tanzania TFF Wallace Karia ametembelea mazoezi ya timu ya Tanzania Bara na kutoa hamasa kuelekea katika mchezo wa nusu fainali ya michuano ya CECAFA dhidi ya wenyeji Uganda hapo kesho. Tuungane na Jacob Mbuya kwa taarifa zaidi.
Nusu fainali ya kwanza itafanyika kesho saa 7:30 ambayo itawakutanisha Kenya pamoja na Eritrea, lakini saa 9:45 Tanzania itakuwa na kibarua dhidi ya wenyeji katika mashindano haya Uganda, ambao mchezo huo utakuwa ni wa nusu fainali ya pili ambayo utafanyika hapa katika kiwanja cha KCCA uliopo Lugogo. Lakini leo mapema asubuhi nimehudhuria mazoezi ya timu ya taifa ya Tanzania Kilimanjaro Stars na kushuhudia wakifanya mazoezi, huku kocha akizungumza baada ya mazoezi hayo kuelezea hali ya wachezaji pamoja na kikosi kuelekea katika mchezo huo utakaofanyika kesho.
Labda niseme kitu kimoja tu, tumewaangalia uzuri wao na mapungufu yao. Yale mazuri yao tutaenda kuyafanyia kazi kuhakikisha kwamba tunayapunguza kiasi kikubwa, na yale mapungufu yao tutaenda kufanya kazi kuhakikisha kwamba kwa mapungufu ya kwao sisi tunafaidika na mapungufu yao. Alhamdulillah, vijana wako vizuri isipokuwa mchezaji mmoja tu, Shenko Athmani Miraji, ile enka yake siku ile alipopiga chini bado anaendelea vizuri na matibabu. Sasa tujajua mpaka kesho atamkaje.
Miongoni mwa watu waliokuja kutoa hamasa hapa katika mazoezi haya asubuhi ya leo alikuwa ni rais wa shirikisho la soka nchini TFF Wallace Karia akiongozana na makamu wake Athumani Nyamulani. Lakini baada ya mazoezi haya naye hakusita kutoa neno.
Tanzania waiombee timu yao, waisapoti. Tunapokuwa kwenye mashindano, hasa mchezo wa mpira wa miguu, una matokeo matatu, lakini kwa mechi ya kesho itakuwa na matokeo mawili tu, kwa sababu ni mechi ya nusu fainali, lazima apatikane mshindi.
Nikushukuru kwa kuwa nami na nikuahidi nitakupa kile kitakachojiri hapa katika uwanja wa KCCA baada ya dakika 90 za mchezo wa nusu fainali utakaokutanisha Tanzania na Uganda. Mimi naitwa Jacob Buya na hii ni Clouds TV.
Kila la heri Tanzania Bara katika mchezo wenu, tunaamini kwamba mtawaondosha wenyeji Uganda na kutinga katika hatua ya fainali. Taarifa nyingine, serikali yaja na mipango madhubuti ya kuinua michezo ya vyuo vikuu nchini. Edgar Kibwana ndio anatuletea taarifa hiyo.
Ikiwa leo ni siku ya pili ya mashindano ya vyuo vikuu ambayo yalizinduliwa hapo jana na Waziri wa Habari, Sanaa, Utamaduni na Michezo Dr. Harrison Mwakyembe, ni kwamba serikali kupitia Baraza la Michezo la Taifa BMT imesema kwamba ina mipango madhubuti wa kuhakikisha kwamba mashindano ya vyuo vikuu yanakuwa na tija kwa nchi yetu. Kauli hiyo imetolewa na Kaimu Katibu Mkuu wa Baraza la Michezo la Taifa BMT.
Naitwa Neema Msitha, ni kaimu katibu Baraza la Michezo la Taifa. Sisi kama serikali na wasimamizi wa michezo, kwa mfano kama Baraza la Michezo la Taifa, tunaamini katika michezo kwenye taasisi za elimu na taasisi ambazo ziko recognized. Na kwa mantiki hiyo tunaishukuru sana serikali kwanza kwa kurudisha michezo ya mashuleni ile ya UMITASHUMTA na UMISETA, kwa sababu kupitia mashindano yale sasa yameleta mwamko kidogo, walau mashuleni watoto wameanza kucheza. Lakini haijatosha kwa sababu bado tunaona kuna shule nyingi bado hazina viwanja, walimu na wataalamu bado wamekuwa wachache. Kwa hiyo Baraza la Michezo la Taifa, Wizara TAMISEMI na Wizara ya Elimu kwa pamoja tumekuwa tukikutana mara kwa mara kwa ajili ya kujadili ni namna gani tunaweza tukaboresha michezo katika elimu ya msingi, vyuo vikuu na taasisi mbalimbali zikiwemo za majeshi. Na tunaamini kwamba watoto wakipewa knowledge wakiwa wadogo inakuwa ni rahisi sana kuwa vizuri baadaye. Wanasema samaki mkunje angali mbichi.
Mashindano haya yatamalizika siku ya Ijumaa ambapo michezo ya fainali itapigwa na washindi watagaiwa medali mbalimbali. Endelea kutazama Viwanjani kupitia Clouds TV. Edgar Kibwana, Clouds TV, Chuo Kikuu cha Dodoma katika mashindano ya TUSA.
Asante Kips kwa taarifa hiyo. Viwanjani kimataifa, hatua ya 16 bora ya ligi ya mabingwa barani Ulaya kuwakutanisha Pep Guardiola dhidi ya Zinedine Zidane Zizou. Master Tindwa anatuletea taarifa zaidi.
Ratiba ya hatua ya 16 bora ya ligi ya mabingwa barani Ulaya imepangwa Jumatatu ya leo, ambapo moja ya michezo mashuhuri ni ule wa Manchester City watakaokabili Real Madrid. City dhidi ya Madrid ni mchezo wa kwanza wa ushindani baina ya Pep Guardiola dhidi ya Zinedine Zidane. Zidane alitwaa taji hilo mara tatu mfululizo tangu mwaka 2016, wakati Guardiola alitwaa taji hilo akiwa na Barcelona msimu wa 2009 na 2011. Mchezo mwingine wa hatua ya 16 bora tutashuhudia mabingwa watetezi wa taji Liverpool dhidi ya Atletico Madrid.
Na katika hatua hii pia tutashuhudia marejeo ya mchezo wa fainali ya mwaka 2012 baina ya Chelsea dhidi ya Bayern Munich. Tottenham Hotspur watavaa RB Leipzig na mchezo mwingine utakuwa kati ya Borussia Dortmund watakaowakabili Paris Saint-Germain. Kwingineko, Napoli ya Italia itapambana na Barcelona. Mchezo wa mkondo wa kwanza utachezwa tarehe 18, 19, 25 pamoja na 26 mwezi Februari, na marejeano itachezwa tarehe 10, 11, 17 na 18 ya mwezi Machi. Fainali ya ligi ya mabingwa wa Ulaya imepangwa kufanyika Mei 30 kwenye dimba la Atatuki huko Istanbul nchini Uturuki, uwanja ambao Liverpool walitwaa taji mwaka 2005 kwenye fainali dhidi ya AC Milan ya Italia.
Tamati ya taarifa za viwanjani, lakini pia ndio mwisho wa Clouds TV habari kwa siku ya leo. Kwa taarifa zaidi tembelea akaunti zetu mbalimbali za mitandao ya kijamii. Nikushukuru sana kwa kuwa nasi na nikutakia usiku mwema.